Yawezekana kichwa cha simulizi hii kimekushtua sana. Labda hukuwahi pata nafasi kusimuliwa ama kuhubiliwa na mtumishi wako yeyote yule kuhusiana na hichi ambacho siku ya leo mimi ninakwenda kukusimulia. Ni kweli kabisa, huyu ndiye tajiri ambaye aliyefanya jitihada zote, akatumia hela zake kuhakikisha Yesu anatolewa msalabani na Yesu anaenda kuzikwa. Lakini kabla hatujamwangazia tajiri huyu, mimi nikukumbushe jambo moja. Simulizi hizi ninazokuletea kwa wakati tofauti tofauti haziko kwa nia ya kubadilisha kile unachokiamini, bali zipo kwa ajili ya kukuletea maarifa tu, ili na wewe usiwe miongoni mwa watu watakaoingia kwenye kundi la angamizo kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Simulizi kutoka maktaba siku ya leo inatusimulia mtu mmoja. Huyu bwana alikuwa anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Huyu alikuwa ni mshirika wa baraza kuu la Wayahudi, na huyu jamaa alikuwa ni mtu tajiri sana, japo alikuwa ni mfuasi wa Yesu, lakini ufuasi wake alikuwa anaufanya kwa sirisiri, kwa sababu aliogopa na alihofia Wayahudi. Kama wangegundua kwamba Yusufu naye ni miongoni mwa watu ambao wanaamini Yesu, basi yawezekana angefilisiwa na utajiri wake wote, au wakati fulani angepewa hata adhabu ya kifo. Lakini tu maisha yake yote aliendelea kumwamini Yesu bila kumshirikisha mtu mwingine yoyote yule. Hili lilikuwa ni jambo lake la siri kweli kweli. Na hapa turejee kama vile maandiko yanavyotusimuliwa juu ya kukamatwa kwa Yesu, kuteswa kwake, kusulubiwa msalabani pale Yerusalemu. Na hapo ndipo ambapo Yesu alikutwa na umauti. Lakini kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa mwili wa Yesu kutokuweza kutolewa pale msalabani. Na hii ni kutokana na utaratibu wa Kirumi wa kusulubisha. Watu waliouawa kwa njia ile mara nyingi walikuwa wanaachwa msalabani hadi waoze, viumbe wa polini wawale, au hadi mwili wao uanguke wenyewe. Kusulubiwa kulikusudiwa kuwa ni adhabu ya aibu na onyo kwa watu wengine. Kwa hiyo mara nyingi miili ilikuwa ikiachwa pale na ilikaa muda mrefu hadi ioze. Na huo ndio ulikuwa mpango wa kufanyiwa Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani. Hakukuwa na utaratibu mwingine wa kuweza kutolewa pale, licha ya kuwepo sababu ile ya utamaduni wa Kiyahudi kwamba ilikataza kabisa mwili wa mtu aliyonyongwa kuacha usiku kucha. Inapaswa mwili wa mtu aliyonyongwa ni kuondolewa na kuzikwa kwa siku hiyo hiyo ili kuepusha unajisi wa nchi. Basi ndivyo ambavyo kwa Yesu ilitakiwa ifanyike hivyo, tena hata kabla ya Sabato kufika. Lakini kikawaida tu, kwa nini Yesu angeshushwa peke yake msalabani ikiwa watu wengine walikuwa wakiachwa msalabani? Kwa kifupi, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuitumia sheria hiyo ya Kiyahudi kuweza kumtoa Yesu msalabani eti kwa sababu ameuawa yeye pale, ikiwa yeye aliuawa pale kwa tuhuma ya kuwa mhalifu kama wahalifu wengine. Lakini iko sababu nyingine. Hii ndio sababu ambayo imenifanya mimi na wewe leo tukutane kwenye simulizi hii fupi kumwongelea Yusufu wa Arimathaya ambaye ndiye alikuwa tajiri. Huyu ndiye mtu ambaye anasimuliwa kwenye simulizi yangu siku ya leo. Yeye ndiye mtu aliyetoka pale na kwenda kuzungumza na gavana wa Kirumi kwa ajili ya kwenda kuutoa mwili wa Yesu pale ili aweze kwenda kuuzika, kwa sababu alikuwa ni mfuasi wa Yesu asili. Kumbuka, Yusufu alikwenda kuzungumza na gavana ambaye ndio watu wanaosimamia sheria zile za Kirumi. Hauruhusiwi kuutoa mwili wa mtu aliyesulubiwa kwa design ile mpaka atakapooza au mwili wake utakapoanguka mwenyewe. Kwa sababu Yusufu wa Arimathaya inaaminika alikuwa ni tajiri sana, hivyo hitaji lake alipofika kwa gavana liliwezekana kwa haraka kabisa, kwa sababu hakwenda na maneno tu, hakuongea peke yake, bali kuna jambo lingine lilifanya kuhakikisha gavana anakubali kuushusha mwili wa Yesu msalabani na kuwapa kibali wao waende kuuzika. Na hiyo ndo sababu nyingine kubwa iliyomfanya Pilato kuweza kuruhusu kutoa mwili wa Yesu pale msalabani, kwa sababu mtu aliyekuja kuomba zoezi la kuuzika mwili wa Yesu alikuwa ni tajiri kweli kweli, mmoja kati ya matajiri walikuwa wakiaminika kwa wakati huo. Hata zoezi la kutoa mwili wake lilikuwa ni zoezi la haraka kweli kweli na wala halikucheleweshwa, kwa sababu hilo lilikuwa ni hitaji ama ombi la mtu tajiri, wala halikuwa ni hitaji la mama yake Yesu au wale wanafunzi wake wa Yesu walikuwa wakitambulika. Aliyekwenda kuomba mwili wa Yesu kwa ajili ya kuuzika alikuwa ni Yusufu wa Arimathaya. Baada ya kuweza kutoa mwili pale msalabani kutoka kwa kibali maalum alichokishughulikia Bwana Yusufu ambaye ndiye alikuwa tajiri kwa wakati huo, kuna jambo lingine alilihangaikia kwa sababu alikuwa tajiri. Matajiri kipindi hicho, kuonyesha ufahari na ukubwa wao, walikuwa wanajitengenezea mazingira na sehemu nzuri ambapo yeye akifa basi ndipo atakapoenda kuzikwa. Na Yusufu wa Arimathaya alikuwa ameshaandaa kaburi lake la kifahari kweli kweli kwa ajili ya kwenda kuzikwa yeye pindi tu siku atakapopoteza maisha. Lakini kwa upendo wake aliokuwa nao juu ya Yesu Na ufuasi wake wa siri kipindi chote hicho, na aliamini na kuyakubali mambo yote aliyofanya Yesu kwa moyo mweupe. Yusufu Arimathaya akaruhusu mwili wa Yesu ukazikwe kwenye kaburi lake, ambalo hilo ndilo kaburi aliloliandaa kwa ajili ya maziko yake yeye mwenyewe kama tajiri kwa kipindi hicho. Ila akaona kaburi hilo litakuwa lina thamani kubwa kama ataenda kulala Yesu Kristo. Na taratibu zote zilizokuwa zikifanyika hapo zilikuwa zikiongozwa na huyu Yusufu Arimathaya. Japo maandiko ama Biblia haijazungumzia yote haya, ila kwa ufafanuzi na kutafakari tu kibinadamu unagundua kwamba yeye ndiye mtu alienda kuomba kibali cha kuzikwa Yesu, na kama alienda kuomba kibali cha kuzikwa Yesu na alikubaliwa kwa sababu Yusufu alikuwa ni tajiri. Hivyo kuna namna fulani Yusufu alifanikisha ili iwe ni rahisi kupewa ruhusa jambo lake liweze kuwezekana. Na wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba taratibu zote zilizokuwa zikifanyika pale kutoa mwili pale kuupeleka hadi kaburini ni taratibu ambazo zilikuwa zikitumia gharama. Na gharama zote hizo, japo kwenye Biblia hawajaandika, ila tu Yusufu Arimathaya, mtu tajiri, ndiye ambaye alisimamia bega kwa bega kulipa gharama zote za kuhakikisha mwili wa Yesu unaingizwa kwenye kaburi na kuzikwa. Kama Yusufu wa Arimathaya asingeenda kuomba mwili wa Yesu kwa ajili ya kuuzika, basi yawezekana Sabato ingeukuta mwili wa Yesu ukiwa msalabani, na hivyo ndivyo ingefanyika. Asingeweza kushushwa msalabani kwenda kuzikwa mpaka Sabato itakapoisha, kwa sababu kulikuwa hakuna namna nyingine. Pale Yesu alisulubiwa kwa mujibu wa sheria za Kirumi, na sheria ni lazima zifatwe. Mwili wa Yesu ilitakiwa uanguke wenyewe pindi tu utakapooza, au wanyama wakali waje waumle, au ndege wa mwituni waje wamle. Yawezekana lipo swali ambalo unaweza ukajiuliza kuhusiana na hili. Kwa nini Yusufu Arimathaya wala hajatajwa popote wala kuzungumziwa kwa ukubwa kutokana na uzalendo aliofanya kwa ajili ya Yesu Kristo? Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza zikaangaziwa kwa tafakari na uchambuzi. Hapa sababu ya kwanza tunaweza tukasema lengo la Injili. Injili iliandikwa kwa lengo la kuonyesha maisha, huduma, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Hawa watu binafsi kama Yusufu Arimathaya walitajwa tu pale wakati ambapo jukumu lao muhimu katika muktadha wa simulizi ya Yesu. Yusufu alihusika hasa kuomba kibali cha kuuzika mwili wa Yesu na kutoa kaburi lake kwa ajili ya mazishi ya Yesu, jambo lililokuwa ni sehemu muhimu sana ya unabii wa historia ya wokovu. Baada ya jukumu hilo, Injili hazikuhitaji tena kumzungumzia Yusufu Arimathaya zaidi. Iko sababu nyingine ambayo tunaweza tukaiangazia siku ya leo. Wahusika wengi katika Injili walitajwa kwa sababu ya matendo yao maalum. Yusufu Arimathaya alikuwa muhimu kwa kuhakikisha Yesu anazikwa kwa heshima ili unabii utimie. Akawekwa kaburini pamoja na waovu na pamoja na matajiri katika kifo chake. Hizi ni baadhi tu ya sababu, japo ziko sababu nyingine ambazo unaweza ukakaa mwenyewe ukazifanyia uchambuzi na ukaweza kuziainisha hapa kwa nini Yusufu Arimathaya hakuweza kutajwa mara kwa mara. Alitajwa mara moja tu kwa kile alichokifanya kuhakikisha kwamba Yesu anazikwa kwa heshima, na ndio maana kichwa kilisema bila tajiri huyu Yesu asingezikwa.